Umekuwa ni kusupply vyumba sita ambavyo tunaviita cold rooms. Sasa hizi ni tofauti kidogo na zile friji za kawaida, vyumba vya ubaridi hizi kidogo ni tofauti na zile friji tulizosema.
Sasa vyumba vya ubaridi.
Hivi vinakuwa ni vikubwa sana na lengo lake ni kutunzia chanjo kwenye maghala makubwa. Sasa kwetu hapa kabla hatujapata hizi tulikuwa tunavyo vyumba vitano na baadaye tumepata hivi vyumba vitano vimekuwa 10, lakini pia tulipata COVAX vyumba sita. Kwa hiyo tumekuwa na vyumba 16. Manufaa yake ni nini? Manufaa yake ni kwamba yameongeza nafasi ya utunzaji wa chanjo kwenye ngazi ya taifa, na hii itatusaidia, itatupa uwezo wa kununua chanjo nyingi, alafu zile chanjo tutaweza kuzitunza hapa. Mheshimiwa Waziri, unafahamu chanjo hizi zimekuwa zikitunzwa MSD kwa sababu ya hapa kukosa nafasi. Sasa nafasi hii tuliyoipata imetoka kutoka kutunza lita 84,000 mpaka takriban lita 130,000. Na kwa hiyo kwa chanjo kwa mahitaji ya chanjo tutakazo lita
Lita. Chanjo tunazihesabu in terms of liters, not volume.
space, zile space volume, in terms of volume. Naam.
Turudie hiyo lita.
Yes. Uwezo wa kutunza wa haya mafriji na wa vyumba hivi tunaupima katika volume, ukubwa wa ujazo, ukubwa wa ujazo ndio tunayoitumia.
Tabu zirudi nyuma kidogo.
Kwa hiyo kwa nafasi tuliyokuwepo mwanzo tulikuwa tuna ukubwa wa ujazo 84,000 ambayo ilikuwa haiwezi kutunza chanjo nyingi, ndio maana chanjo tulikuwa tunazitunza MSD. Sasa baada ya kupokea hizi vyumba zaidi tumekwenda kuwa na ukubwa wa ujazo takriban 130,000.
Na mahitaji ya nchi ni ujazo wa kiasi gani?
Mahitaji ya nchi ni kati ya ujazo wa lita 120,000 hivi.
Kwa hiyo wametusaidia Vodacom kufikia lengo.
Kwa hiyo tutakuwa kufikia lengo na kubaki na space zaidi.
Thamani yake, thamani au wamefanya wenyewe, wameleta
Majina yako na cheo.
Wameleta wenyewe wakafiksi, wakati wanatoa taarifa wataweza kutoa hiyo nani.
wenyewe ndio watasema.
Majina yako na cheo chako.
Ni Florian Tinuga, meneja mpango wa taifa chanjo. Yeah.
Sawa. Vodacom.
Asante sana.
Majina na cheo.
Mimi naitwa Hilda Bujiku, ni mkurugenzi wa fedha wa Vodacom.
Usinani sana basi. Ni nyuma hivi.
Niko hapa kumwakilisha.
Tabu usiingie sana.
Hatupati picha.
Jamaa mkaa sawa.
Mimi naitwa Hilda Bujiku, ni mkurugenzi wa fedha wa Vodacom Tanzania. Niko hapa kumwakilisha mkurugenzi wetu mkuu Philip Besiimire ambaye kwa sababu zilizo nje ya uwezo wake hakuweza kuwa nasi leo hii hapa. Nipo pamoja na mwenyekiti wa Vodacom Tanzania Foundation Board Harriet Lwakatare. Pamoja tumekuja hapa na tunafurahi kwa kualikwa na Mheshimiwa Waziri kuja kusaidia ama kusupport katika hii ajenda nzima ya serikali inayozungumzia kinga ni bora kuliko tiba, na ndio maana tunatoa chanjo ili kuweza kujikinga na magonjwa, na hata kama tukipata magonjwa basi athari zake hazitakuwa kubwa sana tofauti na kama hatujapata chanjo. Sisi Vodacom tuna vision yetu ambayo tunasema we aspire to lead Tanzania into the digital age and change lives through technology. Sasa kwa hiyo kubadilisha maisha kwa kutumia teknolojia, kuna vitu mbalimbali ambavyo tunavifanya katika hilo. Katika ajenda hiyo tuna vitu vitatu ambavyo ni kama vile vinatuinform jinsi gani ya sisi tunaweza tukadeal au tunaweza tukasaidia na kusupport katika jamii ambayo sisi tuna operate, na tunaangalia katika sehemu tatu: afya, elimu pamoja na mazingira. Katika afya, kikubwa ambacho tunakifanya ni partnership au ubia au vile vile kutoa misaada endelevu chini ya foundation ambayo niite kama ni giving arm, mkono unaotoa kwa ambao uko chini ya Vodacom Tanzania PLC. Kwa hili leo tunaliona, tunashuhudia la ku hand over hizi cold rooms ama vyumba vya baridi maalum kwa kutunza chanjo, ni tunavyozidi kutembea katika ajenda yetu ya kuweza kusupport na kusaidiana na serikali katika ajenda mbalimbali ikiwemo hili likubwa sana waziri alilozungumzia la kutoa chanjo, na tutaendelea kusapotiana na kusaidiana na serikali kwenye ajenda zingine kama za elimu na za mazingira. Kwa la muhimu la leo ni hili hapa, na tutaendelea basi kuangalia njia zingine innovative ways za kuweza kuendelea kusupport serikali, na tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kuturuhusu na tunashukuru kwa ushirikiano wako.
Wizara yako inayotoa kwa kampuni binafsi kama sisi kwa ajili ya kuweza kushirikiana na serikali kufanya mambo ya msingi ya maendeleo kwa jamii yetu. Asanteni sana.
Sana Vodacom Tanzania na Vodacom Tanzania Foundation kwa amezungumza vizuri mwenyekiti neno partnership, kwa ubia ambao wamekuwa wakishirikiana nasi serikali ya Dr.
Mbona unasogea?
Samia Suluhu Hassan na serikali zilizopita katika kutatua changamoto mbalimbali za afya. Kabla sijaeleza kuhusu chanjo, lakini kwa niaba ya Rais Samia Suluhu Hassan naomba nifikishe shukurani zetu za dhati kwa Vodacom Tanzania kwa kutusaidia kutekeleza mradi wa usafiri wa dharura kwa kina mama wajawazito unaitwa M-Mama. Umetusaidia kuokoa maisha ya wanawake wengi Tanzania na vichanga vyao. Kwa hiyo kwenye hili tunawashukuru sana Vodacom. Nadhani waandishi wa habari mmeshasikia, tulizindua mpango huu wa M-Mama mwaka jana, lakini lengo nilipokuwa New York pamoja na Vodacom wameahidi pia kutuongeza fedha Septemba mwaka jana kwa ajili ya kuongeza mikoa ambayo wanawake wajawazito. M-Mama inavyofanya kazi ni kwamba ni usafiri wa dharura, ambulensi za serikali ni chache. Kupitia ubia na Vodacom, kwa hiyo tunachukua magari ya watu mbalimbali katika maeneo ya vijijini tunayaingiza kwenye mfumo. Kwa hiyo mama mjamzito au watumishi wa afya wakiwa wanahitaji usafiri wa dharura kwa kina mama wajawazito, wanapiga simu, gari ile yule dereva anapigiwa, anakwenda kumchukua mama mjamzito na kumpeleka katika kituo kingine cha kutoa huduma za afya. Kwa kwenye hilo tunawashukuru sana, lakini pia wametusaidia mambo mengi ikiwemo wakati wa mlipuko wa COVID-19. Kwa leo wametusaidia zaidi sana kwangu mimi. Kama nilivyosema, kama waziri wa afya chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, kipaumbele cha kwanza cha serikali ni kinga badala ya tiba. Tunatumia fedha nyingi sana kuja kutibu watu, lakini kumbe tungeweza kuepusha Watanzania kupata magonjwa endapo tutawekeza pia kwenye tiba, kwenye kinga, na kinga kubwa ni chanjo. Kwa hiyo kama walivyoeleza Vodacom pamoja na meneja wa mpango wa taifa wa chanjo kwamba tunafurahi leo kupokea vyumba vya baridi au cold rooms 6 ambavyo vimechangiwa na Vodacom Foundation Tanzania kwa ajili ya kuimarisha mnyororo baridi wa chanjo. Chanjo zinapotakiwa kukaa hapa zinatakiwa kuwa salama ili zisiharibu ule uwezo wake, lakini mpaka zitakapofika katika ngazi ya mlaji wa mwisho. Kwa hiyo sambamba na vyumba hivi tuna magari pia ya mnyororo baridi. Kwa hiyo chanjo zikitoka kwenye ubaridi huu zinaingizwa kwenye gari ambalo nalo lina mnyororo baridi. Zikitoka kwenye gari ndio zinawekwa kwenye yale mafriji ambayo tumeyapata kutoka serikali ya Japani. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba tunakozitoa zinatoka kwenye mnyororo baridi. Vodacom leo ametusaidia vyumba 6, maana yake tunaimarisha mnyororo. Tukitoka kwenye mnyororo huo tumepata majokofu kutoka kwa ubalozi wa Japani. Kwa hiyo tunawashukuru sana Vodacom, mchango wenu huu utaweza kuwaepusha watoto na Watanzania kwa ujumla kutopata magonjwa. Lakini la pili, tutaokoa maisha. Hata ukiangalia takwimu zetu ambazo tumezitoa mwaka huu mwezi wa pili, tumepunguza vifo vya watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 kutoka vifo 67 katika kila vizazi hai 1000 hadi vifo 43. Kwa hiyo ni kwa sababu ya chanjo hii, pamoja na mganga mkuu wa serikali na timu yake, madaktari wetu wana utaalamu.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.